Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa ndani ya chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia Yanga Sports Club tarehe 22 ya mwezi wa 7 2023 wameweza kufanya sherehe kwa ajili ya kuhitimisha kile kilele cha siku ya Yanga Day, na katika siku hiyo tuweza kushuhudia Yanga Sports Club ikitambulisha jezi zao mpya, kwa maana kwamba wachezaji waliweza kuzivaa jezi zao mpya, bila kusahau Yanga Sports Club waliweza kuwatambulisha wachezaji wao wapya na kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika Kusini, na mchezo huo ulimalizika kwa Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na mwamba Kennedy Musonda. Lakini kwa upande mwingine, wakati wa utambulisho wa wachezaji wa Yanga Sports Club tumeshuhudia majina ya wachezaji watatu hayakuweza kutajwa. Hapa tukienda kumwongelea Juma Shabani ambaye anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kuelekea TP Mazembe, bila kumsahau Yannick Bangala Litombo, naye pia jina lake halikuweza kutajwa. Lakini mwamba Fiston Kalala Mayele naye pia ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao katika utambulisho jina lake halikuweza kutajwa, hii ikidhihirisha kwamba mwamba Mayele ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu amejiunga na klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri kwa ada inayokadiriwa ni zaidi ya fedha za Kitanzania bilioni 1.5 ndizo ambazo zimemuondoa Mayele katika kikosi cha Yanga na kuelekea katika kikosi cha timu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri. Sasa Yanga tunaona Mayele kuondoka kwake basi imefungua milango kwa Yanga kuweza kumsajili steka mpya, steka mwingine ambaye atakwenda kuvaa viatu vya mwamba Fiston Kalala Mayele. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Club ama timu ya wananchi imeweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji hatari kutokea katika nchi ya Kameruni. Hapa tukienda kumuongelea Emmanuel Mahop Dikongue, ambapo tunaona mshambuliaji huyu ameweza kufanya mabalaa makubwa kunako ligi kuu ya pale nchini Kameruni. Mahop ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana CV kubwa sana pale Kameruni. Ukiangalia amezaliwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 1995. Kwa sasa ana umri wa miaka 28. Emmanuel Mahop, mchezaji huyu ni raia kabisa wa nchi ya Kameruni na eneo analocheza ni eneo la mshambuliaji wa katikati, yani namba 9. Ukimweka basi anafunga kweli kweli, atakufunga kwa kichwa, kwa mguu wa kushoto, kwa mguu wa kulia. Kazi yake yeye ameumbwa kushinda tu pindi anapopewa nafasi ya kucheza. Na klabu ambayo alikuwa akiichezea ni Canon Yaounde ya pale nchini Kameruni. Na tunaona kwa upande mwingine klabu hii alijiunga nayo tarehe 15 Oktoba 2022. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ametumika tu kwa nusu msimu, lakini balaa aliloonyesha katika klabu hiyo ni balaa kubwa sana. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club inakadiriwa kwamba wamempa mkataba wa miaka 2 kwa kiamini kwamba atakwenda kuzoeana na viungo wa Yanga Sports Club na kuweza kufanya vizuri. Emmanuel Mahop ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amewahi kuitwa timu ya taifa ya Kameruni, na tunaona katika mashindano ya CHAN ambayo yameweza kuchezeka mwaka huu 2023 aliweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kameruni. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza ligi ya ndani ya Kameruni, ndiyo maana akaweza kuitwa katika kikosi cha Kameruni kinachocheza michuano ya CHAN. Na mchezaji huyu kupitia mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba ameweza kusajiliwa na moja ya klabu kubwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo, klabu ya soka ya Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa mchezaji huyu kama mrithi wa mwamba Fiston Kalala Mayele. E bwana, shuka eneo la comments ka comments kwa upande wako, usajili huu katika 100% unaupa asilimia ngapi? Na je, Emmanuel Mahop ataweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele? Hebu shuka eneo la comment hapo ka comment, toa maoni yako kuhusiana na usajili huu na kuondoka kwa Mayele. Kwa upande wako taarifa zake umezipokea vipi? Asante, bye bye.